Volunteers from the UK, from Uganda, from China, in Hong Kong. We have a total of 12 international volunteers working with over 40 local volunteers and teachers in Bungoma. So we have kids from Moi, from Bungoma DB, Kanduyi, Sinoko, Sio, Sivitanyi, Mupeli, Muhaweli, and they're all here learning about teenage pregnancy, its effects, the causes, and everything that pertains to it, and also playing netball. So to the pupils has been that they have to take care of themselves. They have to say no because they are under 18, they are still in school. They have to focus on their academics. That has been our message to them, and we are very glad that they are taking it very, very positively.
Of the Netball Development Trust. We are a charity from the UK, but we have projects in Uganda, Kenya, Ghana, Zimbabwe, and small projects in India and Pakistan as well. Our mission is to use netball, the sport of netball, to be able to then educate young people in various health education topics. We have brought a group of volunteers from the UK and Hong Kong to Bungoma this week and last week to specifically work on teenage pregnancy. We know it's a big problem in Bungoma County. Our local team feed us the statistics, the data, and then we work with them to develop a curriculum to work with the young people on some basic messaging. We know that the subjects are not often discussed at home and at school and in the community, and yet we know that the challenges that come about as a result of pregnancy, teenage pregnancy, early pregnancy, there are big, big challenges for the girls especially.
The program is tailored in teenage pregnancy, of which it's very meaningful to the learners as well as to the teachers. Remember, this time is for traditional ceremony for the Bukusu people, and a majority of the girls, you'll find that they will get pregnant. Children to come and participate in these sessions. And it's just appeal for the Wazungus. Maybe you have more of them, of which it will be very impactful to our society.
Kama mwalimu na wahimiza wazazi wote, program kama hii program nzuri sana ambayo ina equip watoto wetu with skills. We are also encouraging hawa watoto pia wanakuwa engaged, hawatapatikana kwa shughuli mbalimbali mbaya ambayo inafanya watoto maybe wapate mimba za mapema. I also encourage you, hii ni tournament ambayo tuko na the sponsor kutoka nje. I encourage you that we allow such programs to take place in the county so that tusaidie watoto wetu wakuwe engaged, wasiwe wakipata hizi mimba za mapema.
Naitwa Michelle Wanjala. Mimi nataka kusema tumefaidika na hii mradi kwa sababu wamekuja wakatufunza skills tofauti za netball, wakatusaidia venye tunaweza avoid teenage pregnancy na venye tutakaa nyumbani tuka stay away from teenage pregnancy. Pia hivi sasa ni msimu tumefunga shule, tukae nyumbani, tusijihusishe na mambo yenye si mazuri, sema kutembea usiku ama kunini kutembea na group yenye si mzuri.
Tunafunza watoto wasichana kuhusu kujilinda dhidi ya mimba ya mapema, na kwa hiyo process pia tunawafunza mchezo wa netball. Naona wanafunzi wengi wamekuja hapa ili waweze kusoma, ili waweze kuelewa, si watoto wasichana bali pia kwa watoto wavulana, wakuje wote hapa wafunzwe, wacheze, tukue pamoja na washerekee.
Kusanyika kusaidia watoto wasichana ya kwamba the whole county of Bungoma kuna challenge ya early pregnancy, so wazungu wamekuja kutusaidia kuempower watoto. Tunataka watoto wetu wasome wanufaike kesho hii.